Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kwa nini unakuwa mkorofi?
Mkorofi kivipi? Kwani mbona wewe huelewi? Kiendelea kukaa hapa na kuchafulia hali ya hewa hapa ndani. Yaani sasa hivi.
Diana ndo mimi hapa. Ukipenda unaweza kuniita princess. Mpaka Tony kanifuata mimi, jua una mapungufu.
Tony huyu ndio mpenzi wangu mimi.
Ala, babake na Carlos?
Yeah.
Hapana.
Hamfahamu kabisa. Sio Carlos yule.
Kuna Cleopatra.
Nini?
Diana anatembea na Carlos.
Hapana, sio kweli.
Baiskeli maana imeshaharibika hivi hapo ona ilivyo chafu. Eh? Hapana. Panda basi. Panda. Da. Haya basi twende. Naendesha peke yangu. Wewe hutaki. Nataka kuendesha wote. Twende sasa haraka. Kimbize. Kibaskeli chenye kibovu. Ah. Usiniambie unataka baskeli nyingine. Hmm? Umeenda shule leo? Hmm? Umeenda shule? Umesoma nini? Safia? Naomba maji ya kunywa. Umesoma nini mwanangu? Umesoma nini leo? Eh. Aha. Apple. Wow, nice. Very good baby. Ameenda shule leo?
Eh, kaenda.
Babu huyo. Wao. Wao kwa babu.
Aha. Naona leo umefurahi niambie. Hujambo? Mama amekuja kukuona eh?
Leo ana madeko mwanzo mwisho.
Eti.
Hataki hata kuongea.
Niambie hujambo?
Jambo, shikamoo baba.
Marhaba.
Chukua maji.
Umefika muda gani?
Mie, shika vizuri. Na kama nusu saa.
Sofia. Naomba nisaidie kitu.
Baskeli ishakuwa mbovu hii.
Umefika kama nusu saa?
Na kama nusu saa.
Eh, hiki ninaona kimekuwa mbovu hiki. Kinaweza kikamuumiza. Niambie. Umemwona mama eh? Umefurahi eh? Eh? Ananiuliza muda wote. Baba anakuja muda gani mama?
Siku hizi amekuwa na muuliza umesoma nini, ananiambia amesoma apple.
Anakuwa.
Kama maliza.
Marhaba.
Safia anaenda na hii glass.
Na mimi naomba maji basi.
Tayari. Si ndio? Safia.
Hebu.
Njoo chukua hii glass.
Haya. Umeona mama amekuletea nini? Hebu niambie. Amekuletea nini?
Halo, nakusikia. Ehe, unasemaje?
Abduli, sikiliza. Tena naomba unisikilize. Unajua umeshaanza kunipanda kichwani. Na kuvumilia sana. Sasa unataka unifanye nianze kujuta kwa nini nimezaa na wewe. Umenitumia message nusu saa haijafika hata unaniambia nikutumie hizo picha, sasa hivi unanipigia simu unaanza kuniambia sijui nakudharau sijui nini. Kwani hata nikikudharau wewe una nini sasa? Kama picha nimekwambia nitakutumia. Sasa unachonipelekesha ni nini? Basi ndio hivyo, hizo picha nitakutumia, naomba usinisumbue. Bado unaongea nini? Nimekwambia hizo picha nitakutumia, naomba usinisumbue sasa hivi. Naona kama vile hatuelewani vile. Basi ndio nimeshakwambia hivyo. Usinisumbue.
Hebu hesabu mpaka 10 tuone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Haya. Vipi? Kuna usalama?
Usalama upo.
Mbona umebadilika?
Hapana.
Kwema?
Kwema.
Haya. Na ndio unaondoka sasa hivi au bado?
Bado nipo. Baba. Ngoja mimi niingie ndani mara moja.
Sawa, mimi bado niko hapa. Carlos ajambo?
Carlos mzima.
Na nani rafiki yangu Obama ajambo?
Obama wote wazima.
Mama mkwe?
Mama wakati natoka alikuwa ametoka, na nahisi sasa hivi atakuwa amesharudi.
Sawa.
Babu, bibi yupo wapi?
Eh?
Babu, bibi yupo wapi?
Ulienda kunifanya mimi hivi?
Picha ziko wapi?
Sijui zilipo.
Nakuuliza picha ziko wapi? Simu yako iko wapi?
Sijui mimi.
Iko wapi simu yako?
Sijui.
Unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja. Wewe unajifanya mjanja. Yuko wapi simu yako? Unaniambia uniambie? Wewe. Yuko wapi simu? Unataka kusema? Unataka kusema?
Sijui zilipo.
Okay. Wajeuri kama mimi nawapenda mbwa mkubwa. Kaa hapa vizuri kibao. Sasa hivi na ukileta ushamba na kuua. Kwa mshamba bwana. Kila siku nachukua hela zangu. Unajifanya mtoto wa mjini. Tulia hapa. Huu mwenzio wengi tu washapotea huko. Wenzio wengi tu wamepotea huko. Na wewe unapotelea humu humu na nakuzika humu humu. Tunataka kuniharibia maisha. Kwa mjeuri. Nakuuliza mjeuri. Wow.
Karibu.
Ndio unaniona sasa.
Hivyo busy chatting chatting kila wakati una chat, kila saa una chat, una chat na nani?
Mimi naangalia tu picha, wala sijachat na mtu.
Picha tu?
Picha tu.
Hao wamekwenda wapi? Mbona nyumba mlango wote iko wazi?
Pako wazi?
Geti liko wazi. Nimefika hapa mlangoni pia pako wazi. Hakuna dalili ya mtu yoyote. Ina maana wakati naita hujanisikia?
Sijasikia, kwani Diana na Obama wapo hapo nje?
Sasa unaniuliza mimi ndo nimeshinda nyumbani?
Nimekuuliza kwa sababu ndo umepita hapo.
Uniulize mimi vipi? Mimi ndo nikuulize wewe wako wapi? Hivi nyumba imekuwa nyumba namna gani sasa hivi? Unashindwa kukaa nao ndugu zako ukaongea nao? Mke wangu, mbona unafanya vitu vya ajabu? Eh? Hivi mfano labda ungekuwa wewe haupo huko ndani, mimi mpaka naingia ndani huna habari, hujui. Eh? Huko kote kuko sivyo, kuko kimya tu. Nitakuja kuibiwa humu ndani. Kila siku nazungumza ile swala. Unaniona mimi ni mpumbavu. Mimi sipendi tabia. Sipendi. Nataka nirudi nyumbani ni relax, nifurahi. Nakuja nyumbani tena kuta kero nyingine. Hamjui huko nilikotoka kuna mambo gani, nakuja hapa tena mnazidi kunichanganya. Mimi sipendi tena ukaa na ndugu yako ongee naye na ongee na Obama. Sitaki mimi kuongea nao, nitagombana nao bure. Wakija kaa nao chini ongee nao. Na funguo hii hapa, akija mwambie Obama aingize gari ndani.
Obama! Obama!
Naam.
Ulikuwa wapi?
Kama umepumzika huko nyuma.
Na mbona milango mmeacha wazi? Hivi mbona mnapenda mimi nikae natukana tukana ovyo? Na wewe Diana yuko wapi?
Diana mimi sijui yuko wapi.
Obama, Diana yuko wapi?
Shem, sijui Diana yuko wapi. Kwani hajakuaga? Mimi sijui. Kwa sababu huko nyuma nimepumzika kwa sijui kama yupo chumbani kwake au katoka, sielewi.
Chumbani hayupo, ndio maana nimekuja kukuuliza.
Ah, mimi kasema baba atakuwa amekuaga wewe. Maana nyinyi ni marafiki, ndugu, mimi sijui.
Kwa hiyo kule nyuma yupo?
Ah, Shem, sasa mimi nikudanganye Diana yupo kule nyuma afu nikudanganye. Kwanza toka lini Diana aondoke afu aniage mimi?
Wewe Diana! Diana!
Diana, ita tena Diana. Diana!
Nakuja na simu.
Hapana, nimejenga nyumba nzima sijaona simu.
Obama, unajua mimi nawe tunaheshimiana sana.
Ndio.
Kwa nini unataka kuniletea mambo nawe kama ambayo analeta Diana?
Kusema kweli Mungu, nimejenga nyumba nzima sijaona. Mimi singekubali Diana ateseke hivyo, mtese kisa simu. Mimi ningeileta.
Kwa nini unaniambiaje?
Nimekosa. Labda tu nikombe kitu kimoja. Naomba unipe ruhusa yako na nikaongea na Diana, naweza kunielekeza wapi simu ipo, niweze kukuletea.
Kuhusu kuonana na Diana wewe, hilo swali haliwezekani.
Nakuomba.
Ila wewe nisubiri kwanza, mimi nakuja.
Nakuomba.
Nisubiri, mimi nakuja. Sawa Obama? Simu bwana.
Nimeshakwambia simu.
Sema, sema kwanza.
Ipo chumbani kwangu.
Sema gani?
Kwenye drawer.
Drawer lipi?
Mkono wa kushoto pale kwenye chumba changu.
Mkono wa kushoto kuna drawer nyingi.
Moja tu chumbani kwangu kuna drawer moja tu, drawer moja tu ipo. Unaona?
Unaiona hiyo? Kama utanidanganya, nakuja kupiga msumari kichwani. Obama.
Naam.
Hapa saizi unatakiwa uende ukanitafutie simu kwenye draw za kitanda kwa Diana. Sawa. Na ukienda kule utakapoipata simu ije na picha zote hapa. Ukifanya mchezo utakuwa namba 2.
Sasa mimi nahusika vipi kama kafuta?
Ndio nimekwambia hivi, nenda kachukue simu, angalia kwenye draw uje na simu hapa. Nakupa muda sio mrefu umerudi. Nimeshakwambia ukija ile simu haina picha zile, you are number 2.
Utakuwa unanionea sawa, mimi naenda. Na ila kaka unafanya vibaya sana. Sawa. Sawa.
Una tatizo gani?
Nimechoka. Carlos, nimechoka. Nimechoka. Unajua nimechoka.
Sasa umechoka, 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 umetoka huko unakuja na umechanganyikiwa unalia. Umechoka kitu gani?
Carlos, Diana ameondoka tangu asubuhi bila kuniaga. Lakini mpaka sasa hivi hajapatikana. Nikimpigia baba simu ananiambia hajafika kule. Nikimpigia mama naye hajafika. Hebu niambie, huyu mtu mzima kunika mimi kila siku. Carlos, nimechoka. Nimechoka. Diana ni kama mzigo kwangu.
Umempigia simu Diana umpate? Hajaribu kumpigia simu.
Nampigia simu hapatikani. Na ninavyokuambia hapo nimetoka kumpigia simu hapatikani. Simu kazima. No. Hivi kweli unakunipa mimi mawazo kiasi hicho?
Hauna rafiki yake yote ambaye unamfahamu umempigia simu?
Sina. Sina namba ya rafiki yake yoyote.
Basi usichanganyikiwe mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
Diana ni mzigo kwangu. Diana ni mzigo. Kila nikijaribu kumshauri yule mtoto asikie. Diana tulia. Hebu niambie sasa, ameondoka tangu asubuhi. Basi piga simu kwamba niko sehemu fulani. Hamna. Kaka kimya afu kazima na simu.
Basi usichanganyikiwe, niachie mimi nitafuatilia, kila kitu kitakuwa sawa. Umesikia? Ngoja kuna mtu nampigia simu sasa.
Diana ni mzigo kwangu. Yaani nikikuona Mungu tu ndo anajua.
Mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza mengi, lakini tulipeana majukumu.
Ni kweli.
Sasa hebu niambie umefikia wapi? Niko tayari kukusikiliza.
Sasa nimekutana na changamoto kidogo kwa sababu ile zoezi la kutafuta vielelezo linakuwa gumu kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu the last time nimejaribu kuangalia kuna baadhi ya mafaili pale kwenye wardrobe ya Abduli, lakini mafaili ya kipindi kile cha mzee kuna baadhi ya mafaili yana miss, hayapo pale. Na hivi karibuni hapa alinipa laptop yake niweze kumfanyia kazi. Nimejaribu kutafuta, nimetafuta, nimetafuta vitu ambavyo labda vinaweza vikatusaidia bila mafanikio yoyote. Sasa naanza kupata ugumu, sijui kama tunaweza tukafanikisha hili swala.
Usianze kuogopa. Hebu niambie, pale ofisini kwake kuna laptop mbili. Kati ya hizo ni ipi aliyokupatia ukaifanyie kazi? Maana moja ni nyekundu na nyingine na rangi nyeusi.
Alinipatia ile nyeusi.
Ile nyeusi.
Ile nyeusi.
Sasa kuna ile nyekundu ambayo haiwezi kutoka pale ofisini kwake.
Maneno yako ni ya faraja sana, maanake imefika wakati hadi nilikuwa nakata tamaa.
Kwa nini unakata tamaa?
Abdul, Diana haonekani siku ya pili.
Mmechukua hatua gani?
Nafuta hizo picha zote. Ole wako nikuone tena unanifuatafuata kwenye maisha yangu.
Uncle, mimi sina ugomvi na mtu yoyote, hata wale walimteka mimi sijui ni kwa nini wamemteka.
Nimefanyaje?
Umemteka Diana.
Diana, upo sawa?
Mama, baba yupo wapi?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.